Showbiz.
Hii inaenda kwa wanawake wote wapambanaji ambao wanapambana bila kukata tamaa, ambao hawaangalii changamoto zao, lakini wanaangalia kule wanapoelekea. The song inaitwa Wonder Woman and it goes like this. Mungu aliona nguvu yako akakuamini kutunza kiumbe chake. Oh, hakuangalia nguvu misuli ya mwili, bali moyo wako wa ujasiri, ngumu kukiri kushindwa. Wewe ni simba mwituni, wewe ni nyota angani, wewe ni Wonder Woman, Wonder Woman. Wambie Wonder Woman, Wonder Woman, Wonder Woman. We ni Wonder Woman, usikubali mtu akuvute chumbani. Nguvu yako ifahamu, amka, simama na upae angani. Wonder Woman, unaweza kufanya chochote. Wonder Woman, yeah. Kilichokutokea hakijaja, kuishi kwako kimekuja kupita, kuonesha nguvu yako. Usinyong'onye ukahisi imekula kwako, sio mwisho maisha. Nyanyuka, inuka, tisha. Wakifurahia mwambie wewe sio wa kwanza, wala wasikutabirie, safari ndiyo waanza. Kuna mengi ya kujia, mazuri ya kukupamba. Wambie ujafeli, umejifunza. Ulipokosa umejifunza. Simama, sio mwisho wa maisha. Nyanyuka, inuka, tisha.
Yes, inaitwa Wonder Woman kutoka kwa Chris Lunda, ndio ambayo imebahatika kutufungulia Showbiz Special siku hii hapa ya leo, wakati tunasherekea miaka 60 ya Mapinduzi. Happy Mapinduzi Day kule Zanzibar. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Showbiz ambayo imekuja maalum kabisa kuweza kuenjoy na kuburudika na kile kitu ambacho kinafanya wa enjoy. Kama kawaida, saa 1 Jumatatu hadi Ijumaa tunakutana kupitia ndani ya Showbiz. Wonder Kid yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu kiko vizuri sana. Ni zawadi ya kina mama, wa dada, lakini pia wasichana ambao wanapambana na changamoto bila ya kujali chochote. Chris Lunda, tuna kila sababu ya kuanza na Wonder Woman.
Iwe.
Kwa nini?
Kwa sababu najua bila mwanamke hakuna dunia. Hawa ni wazazi wetu na Mungu mwenyewe aliwaamini kwamba sisi chanzo chetu kiwe kwao, kwamba utazaliwa kutokea kwenye tumbo la mwanamke miezi 9. Hilo ni kubwa sana. Tunaweza kuzungumza mengi ya ulezi na mambo mengine, lakini the moment tu ni chanzo chetu sisi dunia nzima, lazima tuanze nao. Najua ladies first, kwa hiyo mimi natambua hilo.
Okay. Ni ngoma ambayo umeimba wewe yenyewe, video umefanya wewe. Labda historia yoyote kuhusiana na hii ngoma kwenye kuandika labda ama kurekodi ambacho hatukifahamu.
Actually hii ngoma ndio mwanzo wangu mimi wa kukutana na sister wangu ambaye amekuwa kama familia sasa hivi Zamaradi. So hii ndio ilikuwa ni project yetu ya kwanza, ama niseme ni project yake, kwa sababu Wonder Woman sio nyimbo peke yake, it's a movement. Ni kitu ambacho kinahusisha project katika kuwafundisha wanawake, kuwa inspire, kuwainua. Nakumbuka zimefanyika nyingi na mikoa mbalimbali na watu walikuwa wakihudhuria, na baada ya kuhudhuria wanawake wengi walikuwa wanainuka kutokana na mafunzo. Kwa ni project ambayo inanikumbusha mwanzo wangu mimi na Sister Zamaradi.
Okay.
Yeah.
Kila ambapo unaimba huwaga unakumbuka nini?
Actually kila ninavyoimba nakumbuka juu ya mama yangu, kwa sababu She has been a very good mother to me. Yani ni mtu wangu ambaye nikilala nikiamka namkumbuka yeye. Kwa hiyo kwa sababu ya malezi na mimi kuwa hivi nilivyo, it's all because of her. Kwa hiyo ninavyoimba ni kuhusiana na mamangu zaidi sana.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanakufahamu kama Mr. Piano, lakini pia kuna ambao wanakufahamu kama Chris Lunda.
Sahi.
Wapi waga unapenda sana watu watumie jina gani kukuita?
Actually, Chris Lunda ni jina langu kabisa na in case watu wengine hawafahamu, mimi naitwa Christian Lunda Lunda. That's my full name. Christian Lunda Lunda. Kwa hiyo the moment I met Zamaradi, yeye akaniambia, "Bana Chris," nilikuwa najiita Chris Music. Akaniambia, "Chris, kwa nini unajitoa katika uasilia wako? Kwa nini siende ukate kate pale Christian weka Chris, Lunda Lunda weka Lunda?" That's why it came, ikaja kuwa Chris Lunda. Lakini Mr Piano imekuja baada ya watu kuniona mara nyingi ninavyo perform I use piano. Kwa watu walivyoona kwamba da jamaa everywhere anapokuwa na perform anakuwa na piano, akasema, "Why don't you, kwa nini tusikuite Mr Piano?"
Okay.
Kwa hiyo mtu yote akiniita Chris Lunda it's okay, akiniita Mr Piano, Mr Piano pia ni sawa, mimi na enjoy yote.
Katika historia yako wakati unanielezea, umemzungumzia ama kumgusia Zamaradi.
Yeah. Sahi.
Na naamini kuna vijana wengi ambao wako mtaani wanatamani kushikwa mkono ama kuwa karibu na watu kama hao, lakini wewe umepata bahati pia ya kufanya naye kazi.
Sahi.
Hebu tupe hicho ka historia, nini ambacho kiliwaunganisha? Yani pale, yani wewe humfahamu kabisa Zamaradi, hakujui. Nini ambacho kiliwa connect mkaonana mpaka leo bado mnaendelea kufanya kazi?
Actually, mimi ninaamini katika Mungu. Kwa hiyo kabla ya mchakato wote tunakutana na watu wengi na very mysterious way. Kwa hiyo nilikutana naye kwa sababu pia kwanza Mungu alipanga, lakini kama kumbukumbu zangu zinakuwa ziko sawa zaidi, alikuwa na show, alikuwa na event yake na alikuwa anataka mtu wa kuweza kupiga piano. Kwa hiyo aliwasiliana na my brother anaitwa DJ Venture. DJ Venture akasema nina mtu ambaye anaweza kafanyia katika usahihi. Kwa hiyo nikakutana naye, the moment nikaplay piano akaniambia, "Bana Chris, niliambiwa unaimba, unaweza ukaimba kidogo na mimi nikakusikia," kwa sababu alikuwa hajanisikia, anifahamu kabisa. Kwa hiyo nilivyoanza kuimba tu nikachukua piano baada ya mazoezi ya kazi yake ambayo alikuwa anataka. Baada hivyo akaniambia, "Hebu imba." Nilivyoimba tu akasema, "Hebu subiri, subiri, subiri." Akakimbilia chumbani. Akachukua simu yake. Akamwambia, "Naweza nikakuweka kwenye Insta story yangu?" Kwa akawa ameweka live pale, mimi naimba. A lot of comments zikawepo pale. That's why alipenda kazi. Na kwa muda mfupi au mrefu nilimfahamu Zamaradi, yeye anapenda kitu kizuri. Yeye kwa macho yake aliona kwamba ni kitu kizuri kwake na hatukutumia nguvu, ikawa tu nidhamu, kwa sababu ni sister, tunamheshimu na yeye mwenyewe anaheshimu kama mdogo wake, ikawa ni hivyo mpaka leo hii.
Ilikuwa mwaka gani?
If my memory serves me right, inaweza ikawa 2020, 20 sijui 20, 19, 20.
Okay.
Sikumbuki vizuri, lakini 19, 20 hivi. So it's 5 years or 4.
Sawa.
Yeah.
Turudi kwenye hiki ambacho umekifanya hapa.
Sahi.
Naamini kuna vijana wengi wana talent, wanaimba, wanaandika, lakini kuna hiki ambacho unachokifanya hawawezi wao kufanya. Na ninaambiwa ukimwona mtu anafanya hivi vitu vitatu kwa pamoja, unaimba, unaandika, unapiga piano, basi huyo mtu atakuwa ni mnoma sana. Wewe uliwezaje? Yaani ulianzaje, ulisomea, ulijifunza, imekuwa kuwaje ukawa uko huku unapita kwenye hizi njia zote tatu na unafanya vizuri?
Actually, familia yangu inapenda muziki sana. Familia yangu inapenda muziki sana. Mama yangu ni mtu ambaye anaimba kwaya hadi leo hii anaimba kwaya. Babangu sio mwimbaji, lakini sikio analo la muziki, ni mtu ambaye anapenda muziki. Kwa hiyo tangia wadogo tumeishi katika mazingira ya muziki. Utapigwa muziki, utaambiwa, "Bwana, hebu Chris, hebu cheza." Itafika Jumapili mama atakushika mkono, you have to go to church. Kwa ukienda kanisani obvious unakutana na vile vitu na unapenda music. Kwa from there nikaanza kwaya sijui ya watoto tunaimba kule, lakini nilivyomaliza darasa la saba I went to school kwenye music centers ambazo nikasema okay, nina kipaji lakini I think I have to kukikazia. Kwa kutokea pale nikajifunza. Baada ya kujifunza kinanda I became a teacher, vocal trainer, nikawa music center ipo, nafundisha watu kuimba, nafundisha kupiga na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa historia ya kimuziki, lakini it's all started with my family. Unaelewa? Kwa hiyo ndivyo nilivyoenda kujifunza vitu vyote hivyo na vingi zaidi.
Showbiz.
Sawa, unafanya music na naweza nikasema ni miongoni mwa vijana kidogo ambao wanafanya kitofauti. Yaani unaenjoy kazi yako unayofanya, lakini pia wakati huo huo Unajipatia riziki kwa sababu umekuwa ukifanya event mbalimbali na ukiwa unajiingizia kipato, lakini pia wakati huo huo unafanya kazi zako, project nyingine za nje. Hebu niambie, wapi umebezi sana kwenye vitu hivi viwili?
Unamaanisha vitu viwili, muziki na nini na vitu vyangu vingine?
Vyote viwili ni mziki, lakini kuna hii session ya piano ambayo umekuwa unaifanya sana kwenye event, alafu na ngoma zako kama ngoma zako.
Okay. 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 Okay, nimekuelewa sana. Actually nina enjoy vyote, lakini nina enjoy zaidi kwenye live kwa sababu tunachokirekodi kinakuwa ni ngumu kuwa connected na wale watu ambao unawapelekea ule ujumbe. So ule ni mwanzo tu, umeimba kwa kurecord studio, lakini unapokutana na watu sasa ambao wamependa kazi yako na kuwaimbia, unapata feeling kali zaidi. Kwa hiyo mimi na enjoy nikiimba live zaidi sana, lakini nikisema nimebezi wapi nitakuwa nimekosea, kwa sababu hivi vitu vinabidi viende pamoja. Inabidi unatoa nyimbo lakini pia unaweza kuziperform live. Kwa hiyo napenda nifanye hivyo vyote.
Okay.
Yeah.
Baadhi ya watu pia ama mimi pia nilikuwa naamini kwamba unapopata muziki wa live kama hivi, maybe tunaweza tukasikia tu ngoma zile ambazo tumezoea kuzisikia zikiwa zinapigwa live. Sawa, maybe kwenye ngoma zako nilidhani huwezi kuimba ama kuperform live kama hivi. Inawezekana una njia unayoitumia wewe kabla ya kurekodi na zikatoka, kwamba unazipiga live, unaweza kupiga live kama ambavyo tumeona Wonder Woman wakati unaanza, ama ngoma zako zipo kwamba kwenye muundo tu wa kisasa afu live tunapata ngoma zingine.
Actually mimi nyimbo zangu zote naanza kutunga kwenye piano. Kwa hiyo ninashika kinanda, the moment I play, the moment napata melody, napata lyrics, napata kila kitu. Ndio, kwa sababu inanirahisishia mimi sana. Kwa hiyo inakuwa ni easier kwangu mimi kuja kuzirudisha pale ambapo nimeitoa kuja ni kitu ambacho tayari nilishakifanya kabla hata kwenda studio. Kwa hiyo ninaanza na piano, na play kwa feeling, napata melody, naenda studio, naenda kurecord. Na kama kuna vitu vidogo sijavimalizia, nikifika studio vitu vyote vinakaa sawa.
Nadhani nitakuwa niko sure ulianza kupiga piano kwenye event before ya kuanza kurekodi ngoma kama ngoma, si ndivyo?
Niseme kwamba nilianza kupiga kinanda kanisani kabla ya kuingia kwenye sehemu nyingine.
Sawa.
Yeah.
Wakati unapiga kinanda kanisani, unapiga kinanda sehemu zingine, ni kitu gani sasa kilikuwazisha ama kulifanya ukasema sasa nataka niachie project zangu kama ambavyo wanaachia wasanii wengine?
Actually wakati napiga live, nilikutana na mwanamuziki anaitwa Banana Zorro. Baada ya kukutana naye, yeye kwanza ndio mtu wa kwanza ambaye aliniaminisha bwana naweza nikafanya show kupitia kinanda changu. Sababu nilivyokutana naye akaniambia bwana, watoto wangu wanapenda piano, natamani uwafundishe. Ndio ilivyoanza. Lakini baada ya kuendelea kuwa karibu naye akaniambia, Chris, nilikuwa nasoma wakati huo nilikuwa chuo. Chris bana, kwa nini najua unasoma lakini unachokifanya kwenye kinanda kwa nini usikionyeshe mbele za watu? Kwa akaniambia njoo kwenye show zangu, mimi nitakuwa nakuachia nusu saa ya mwisho unafanya vitu vyako kwa kupiga piano. Kwa nilivyoanza kufanya hivyo akawa ananivuta ananiambia, Chris, unafanya hapa nusu saa dakika 10. Kuna watu wanahitaji muziki huo mzuri ambao unaweza kufanya kwa muda mrefu na ukajipatia kipato. Kwa hiyo akaniambia bana unaweza kufanya. Akaniambia bana claim nyimbo 1 2 3 upate session ya masaa mawili matatu. Ukifanya hivyo unaweza kufanya kitu, nitakutafutia hata mimi simu ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo nilivyofikia hiyo stage akaniambia, sasa hapo inabidi upande ngazi. Bali kutokea hapo inabidi ufanye nyimbo zako mwenyewe ili mtu aweze kukupenda wewe kama wewe, sio kukupenda kupitia nyimbo ya mtu mwingine. Kwa hiyo ndio historia fupi ya mimi kufanya hivi vitu.
Okay. Una ngoma inaitwa Today, si ndivyo?
Sahi.
Na labda kwa ambaye hajapata na nafasi ya kuisikiliza, ni ngoma ambayo inazungumzia nini, kama kuna kahistoria chochote?
Today inazungumzia surprise. It's about surprise. Ni ngoma inahusia kwamba mtu ana mpenzi wake anataka amfanyie surprise ya kumvisha pete. Kwa ndo anamwambia today nataka nikufanyie surprise. Kwa hiyo ni nyimbo ya sherehe zaidi ya watu wawili ambao wanataka kuungana kuanzisha safari yao ya maisha ya muda mrefu kama mke na mume. Kwa hiyo ndio bana, leo nataka nikufanyie surprise.
Wakati unaniambia kwamba ngoma zako zote zinaanza kwenye piano, zeni ndio unaziandaa, tupate kuona kile ambacho ametuambia live kidogo kutoka kwenye Today, then tunaendelea.
Showbiz.
Kwenye raha na mimi, shida na mimi, utakufa na mimi, pamoja na mimi, pendo ni oh my life. Kwenye raha na mimi, shida na mimi, utakufa na mimi, Pamoja nami pendo ni oh, nikikutazama raha nashindwa kuificha furaha, tena sina kwikwi wala sipaliwi mapenzi, nimekuchagua umenichagua kipenzi. Baby today nataka nikufanyie surprise. Today nataka nikuweke wazi. Today nikufanyie surprise. Today nataka nikuweke ndani. Sherehe, sherehe, sherehe leo. Sherehe, sherehe, sherehe leo. Today.
Showbiz,
Hivi ina muda gani tokea imetoka hiyo ngoma?
Nadhani miaka miwili mitatu hivi.
Okay. Kwa hiyo kutoka kwenye Today mpaka kuja kwenye Hazipo, ngoma mpya ambayo ndo rasmi imefanya tukae hapa, hakuna chochote ambacho kimetokea kati.
Yeah. Sawa. Actually sijatoa official yoyote.
Okay. Kwa nini?
Nadhani ni utayari, ni utayari. Wakati huo nafanya hizi Today na Wonder Woman, sikuwa tayari kiakili kusema kwamba okay, nataka nifanye hivi kama kitu ambacho kitakuwa endelevu. Wakati huu ni wakati wa tofauti pia, kwa sababu ninaamini pia katika muda ni wakati sahihi ambao nimesema okay, now ninaenda kuwa na consistency sio kuwa na kawaida. Kwa Hazipo ni project ambayo inaanzisha project nyingine, kwa sababu lengo inawezekana kila baada ya mwezi na nusu nyimbo inatoka. Tukichelewa sana ni miezi miwili, napo hapo katikati lazima kutakuwa na project yoyote. Kwa hiyo Hazipo ni mwanzo wa mfululizo wa ngoma nyingi sana sana, kwa sababu huo muda wote ambao nilijipa time niliweza kufanikiwa kurekodi nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo kwenye kapu langu nina ngoma nyingi sana hata za miaka 5 mbele.
Kwa hiyo Hazipo imeanza kwenye mwaka 2024, kwa hiyo ni kama ndo umeanza upya yani.
Sahihi kabisa, imeanza mwanzoni kabisa tarehe 5 2024. Hii inaonyesha kabisa kwamba bwana ndio tunauanza mwaka. Kwa hiyo mwaka huu ni ngoma juu ya ngoma, mawe juu ya mawe.
Sawa, tuje kwenye project ambayo ndo rasmi imefanya tukutane hapa, Hazipo.
Sahihi.
Labda tuizungumzie sasa kwa ukubwa. Hazipo ni ngoma ya aina gani? Ameandika nani? Umeandika mwenyewe? Ulifanya studio gani? Director nani? Tuchambulie kila kitu ambacho kinahusiana na Hazipo.
Okay, kwanza Hazipo ni ngoma ambayo inahusiana juu ya ni ngoma ya mapenzi, ya upendo. Inaelezea juu ya habari ya mtu au kijana ambaye anasema bwana, bila mwanamke huyo au dada huyo ambaye yuko naye kimapenzi, yeye akili zake zinakuwa zimevurugika, na ndio maana yeye hazipo maana yake akili, kwamba asipokuwepo ule mtoto yeye kachanganyikiwa, hakuna chochote kinaweza kufanyika.
Akili.
That's all about kuhusiana na hiyo nyimbo. Lakini ngoma hii ni ngoma ambayo kwa sababu nilikwambia nimekuja katika ujio ambao ni wa tofauti mwaka huu, sikutaka kila kitu nifanye mimi. Kwa nyimbo hii tumetunga watu watatu.
Okay.
Kwa maana gani? Ninaingia studio, tuko kwenye group la watu kwa sababu bwana tunatengeneza kitu. Kwa mfano verse ya pili ni yote mimi nimemaliza mimi. Lakini kwenye verse ya tatu kuna kichwa kinaitwa Logic, kuna vichwa mbalimbali, kuna producer amekaa pale. Kwa tulikuwa na bwana tunataka kitu cha hivi cha hivi cha hivi cha hivi, kwa tukatengeneza. Ilipofika verse ya pili tukatengeneza, tukasema hapana, verse ya pili haijakaa vizuri. Kwa acha mwenyewe nimalize kwa verse ya pili, nikaimalizie mwenyewe. Kwa ni ngoma ambayo tumeshirikiana katika kuifanya hivyo. Lakini director ambaye ameishoot ambayo ni video anaitwa Andy Brain. Huyu jamani hatari sana, amesimamia mzigo mzima. Ukiangalia video ni YouTube unaweza ukaelewa zaidi, hata wakati huu ZamaradiTV itapokuwa na play color zimekaa vizuri, amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wameshiriki zaidi katika kuifanya hiyo ngoma.
Sawa. Basi kabla hatujafanya mambo mengi sana tukaisikia live, wacha twende tukawa bless rasmi kuangalia video ya ngoma ya Hazipo, then tunarudi kwenye showbiz.
Showbiz,
Bana, umetoka kuiangalia Hazipo rasmi, tumeitambulisha rasmi kwenu kutoka kwa Chris Lunda. Bado tuko naye, tunapiga naye story. Wakati nakuuliza kuhusiana na ngoma nani kaandika, Ukawa sio mchoyo ukasema ngoma mmeandika watu watatu, si ndivyo? Lakini kuna baadhi ya wasanii wanaandikiwa ngoma, then ngoma labda inapokuwa hit, kuna mtu nje pembeni anajitokeza, mimi nimeshiriki, mimi nimeandika, mimi nimeibiwa. Lakini wewe hukuwa mchoyo wa kutaja watu ambao umeshirikiana nao ikiwa bado ni mapema. Sawa, labda kwa nini umekuwa na utofauti huo kuzungumzia watu ambao umeshirikiana nao?
Mimi nadhani kuna ufahamu ambao watu wengi wanaokosa kuhusiana na muziki. Kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi sio tu mwimbaji lakini mimi ni mwalimu. Muziki ni kitu ambacho kinahusisha watu wengi. Mpaka unaisikia product inatoka inahusisha watu wengi. Sasa inakuwaje unamkubali producer ambaye ametengeneza biti, alafu mtu mwingine ambaye alisaidia kutengeneza melody unashindwa kumkubali? Usipomkubali maana yake hujui maana ya muziki, kwa sababu ili kitu kiwe kizuri lazima akili mbalimbali zikae. Hata wanamuziki ambao wako huko nje ukiangalia project yake wengine yani hawajui hata kuandika kabisa, unakuta kazi zao zinatoka perfect. Kwa nini? Kwa sababu kila kichwa kime bwana, weka hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi. Kwa mimi kama mwanamuziki ninajua mchango wa nyimbo mpaka inakuja kusikika watu wanaipenda. Kwa lazima ni respect vipaji vya watu. Kisema C-part producer, Logic, jamaa mwingine pale ameingia pale akafanya vitu vizuri. Kila mtu, sio wao tu, hata wale ambao walikuwa mpata nafasi hata kuisikiliza, mimi naona pia wamechangia. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuwataja, na huu ni mwanzo, nitaendelea kuwataja yote ambaye atashiriki katika kufanya. Tumesahau mtu wa sax anaitwa Eddie Sax, fanya kazi nzuri. Kwa hiyo chakula kile kama kimeandaliwa na kimekuwa vizuri, kwa nini usiwape watu credit?
Okay.
Yeah.
Au ushawahi kupata time ya kuandikia labda wasanii wakubwa sana, ama labda hata kama msanii mdogo lakini ngoma ikawa hit?
Actually mimi kwenye hizi live sessions mimi nimeshiriki sana sana katika kutengeneza na kuchangia mawazo, ili unaiona bana msanii fulani yuko kwenye live anafanya live, mimi nyuma yake nimechangia sana. Nimeenda kwenye matamasha mengi makubwa, sitaki kuyataja sana, lakini kama mtu akiingia YouTube kuna kwenye matamasha makubwa unaweza ukaniona nyuma, utaona napiga piano, utaona naimba, utaona nafanya hichi nafanya kile. Ni vitu ambavyo navifanya sana, lakini sasa ujue la ya kusifiwa yeye yule ulomfanyia akwambie mambo kwanza kujitamba hivi hapana. Kama una kipaji waachie watu wataona wenyewe. Kwa nimefanya kazi na wasanii wengi, ile A list karibu yote mimi nimefanya nao, B list wote nimefanya nao, na wenyewe wanafahamu kwamba sio tu mimi nimeshughulika katika kuwa train watu vocal, wasanii wakubwa, na wengine hadi sasa hivi wananiomba, bwana Chris, naomba session na wewe tuweze kutunua sauti. Lakini huwezi kutokea from nowhere, mimi namnoa fulani itakuwa vita hapa.
Yeah.
Yeye kama anajua mchango wangu anaweza akasema bwana Chris amehusika katika 1, 2, 3, lakini ukweli unajulikana na watu ambao wako associated na mimi wanaelewa zaidi.
Okay.
Yeah.
Kila mtu ana vitu vyake ambavyo amevipitia nyuma mpaka kufika watu leo sasa hivi wanakuona. Labda kuna vitu gani ambavyo umewahi kuvipitia nyuma before ya kufika hapa sasa hivi, na kuna time hata kama ukikaa ukivikumbuka unasema yani ila nilifanikiwa, au da, lakini ile siku bila hivi singekuwa hivi. Vitu gani umevipitia?
Actually nikizungumzia juu ya challenge au changamoto, mimi ningezeka kwenye upande huu kuhusiana na mimi, sio matatizo in such. Mimi kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kumanage time, kwa sababu mimi nimeanza muziki nikiwa chuo. Kwa hiyo pia ilikuwa inanipa shida, nawezaje ku cope up na huku na huku. Pia nilikuwa inanisumbua ni watu ambao nafanya nao kazi, ni mtu ambaye hajasomea muziki, ametokea mtaani, anakutana na wewe afu wewe anakuelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ku cope up na hayo mazingira. Kwa hiyo nitajikuta nitaharibu kwa sababu nitaweka ufundi mwingi sana, au yeye ataleta vitu vyake ambavyo sio sahihi kwenye muziki. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua sana. Kwa kupitia safari yangu ya kutoa nyimbo moja, sijui nafanya, ni wakati ambao zile challenge nimeweza kujifunza sana. Kwa hiyo ikatokea nimejifunza mpaka unaiona hii hazipo na ngoma nyingine kali ambazo zinaweza kuja, utaona kuna mambo mengi, lakini hiyo ni kulingana na zile changamoto ambazo zilisaidia kujifunza mambo mengi sana.
Sawa. Ulishawahi katika hustling zako labda kuwacheki wasanii wakubwa DM kuhitaji labda support, akakujibu vibaya, ama labda pengine hakujibu DM yako hadi leo hivi?
Mimi kwa kweli hapana, huwa si DM mtu kama ni support mimi naamini iwe automatic sana. Kutubu sana wakati mwingine mtu anaweza asijue thamani yako zaidi, lakini anapokiona kitu kikubwa inakuwa ni rahisi ya mwenyewe, haitatumia nguvu nyingi sana ya kumDM, haitakuwa nguvu nyingi sana, itakuwa ni kazi juu ya kazi.
Okay.
Akiona bana okay, huyu anaweza akafanya 1 2 3. Kama wameniamini kufanya kwenye vitu vyao, kwenye live zao, Obvious, siku nikiwahitaji nikisema bwana brother, naomba tufanye 1 2 3, inatakiwa iwe rahisi. Kwa hiyo kusema ni mdm tu from nowhere, no connection, anifahamu, huwa sifanyagi kabisa.
Tupo kwa ajili ya burudani leo na umetuambia ngoma yako yoyote ila lazima ipitie hapa.
Sahihi.
Kabla ya kufika hapa, ulisema sasa hivi kila baada ya mwezi, mwezi na nusu tunapata ngoma mpya.
Sahihi.
Na wasanii wengi ukikaa nao wanakuambia katika stock yake kule ana ngoma 100, ana video 50. Labda kwako ambazo ziko tu store unatoa utuletee. Ziko kama ngapi?
Kwa kweli ni sio muongo, ni kama 25 tu.
Okay.
Ni 25. Of which kwa 25 ni nyimbo nyingi sana, kwa sababu pia muda unavyoenda hizo ngoma 25 unajikuta unaendelea kurekodi nyingine na hii unaiacha kabisa. Kwa hiyo ni ngoma 25 tu ambazo tumeweza kuzifanya ambazo ziko kamili. Vipande vipande hizo ni nyingi sana ambazo zinahitaji bana, okay, kwa wakati huu nifanye hichi, kwa wakati huu nifanye hichi. Huwezi kufanya wakati huu nyimbo nyingi sana, utafika wakati unaona nyimbo haifai tena, na ulitumia nguvu, ulitumia pesa, ulitumia muda wako katika kuifanya ile ngoma. Kwa hiyo 25 songs hizo ziko tayari kila kitu.
Na video kabisa.
Kama 15 hivi ndio zimeshanyoka na video, ila hizo nyingine bado.
Sawa. Tupe live hazipo, then turudi tuendelee na mambo mengine.
Sahihi.
Showbiz.
Allow me, allow me, na kuwaza midnight till morning. Hivi uoni, uoni kamoyo kana nyinyima, baby hold me. Acha leo niseme nitangaze, bora nikose vyote, we no my favorite, favorite. We ni wimbo mzuri on my playlist, na kusikiliza we no my favorite, favorite. Hazipo, hazipo, nikiukosa uwepo wako mie, hazipo, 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 nikilikosa penzi lako mie, hazipo. Umenibeba mzima, mtu mzima, baby. Umenibeba mtu mzima, baby. Umenibeba baby, umenibeba mtu mzima baby. Na kama mtoto baby, nibembeleze nkudekeze, mama slow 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 my baby, kwa penzi lako I'm going crazy, crazy, crazy. Hazipo, hazipo, nikilikosa penzi lako mie, hazipo, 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 nikiukosa uwepo wako mie, hazipo. Umenibeba Beba, beba, umenibeba baby, baby, umenibeba mzima, mtu mzima, baby, umenibeba mtu mzima, baby. Ah. Ooh. Umenibeba.
Umetoka kusikiliza live Hazipo kutoka kwa Chris Lunda, ngoma ambayo imesababisha leo tumekaa hapa na tumeitambulisha rasmi video yake kupitia kwenye Showbiz. Wakati tulikuwa tunaendelea kumalizia, Labda ngoma inapatikana wapi na wapi na wapi, na kipi ambacho natamani uzungumze na mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi?
Okay, ngoma inapatikana kwenye digital platform zote. Nazungumzia YouTube, sijui Audiomack, Spotify, everywhere inapatikana sehemu zote. Instagram natumia Chris Lunda TZ, ukienda YouTube pia ni Chris Lunda TZ, sehemu zote na jina langu ndio ile Chris Lunda TZ. Lakini pia neno ambalo nilitaka nilizungumza kabla tujamaliza ni shukrani.
Ndio.
Kwanza napenda kuishukuru familia yangu sana, naipenda sana familia yangu, naipenda kuliko kitu chochote duniani. Namshukuru mama yangu Stella Mwalingo, namshukuru baba yangu Jumanne Sadiki na mdogo wangu Vovo na kaka yangu Kedi. Nina crowd, nina watu wengi sana ambao wako kwenye familia yangu ambao wanasupport. Mimi familia yangu inanisupport, ndio mashabiki wangu wa kwanza. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu mmekuwa na mimi tangia mwanzo. Lakini pili, napenda kumshukuru dada yangu Zamaradi na timu yake nzima, wamekuwa upande wangu kwa muda mrefu, wamekuwa wakishirikiana na mimi kwa hali na mali. Nawashukuru sana. Mwisho kabisa, nawashukuru watu wangu ambao nafanya nao kazi. Kuna Moze nafanya naye kazi kwa ukaribu sana. Kuna mtu anaitwa Andy Brain nafanya naye kazi kwa ukaribu sana, na kuna watu wengine wataongezeka, tuzidi kufuta taarifa. Lakini pia siwezi kuwa Chris Lunda bila mashabiki wangu. Mashabiki wangu nawapenda sana, asanteni kwa support, na nawaomba muendelee kunisupport kwa sababu this time around ninakuja katika nguvu ambayo ya kitofauti sana. Thank you so much guys. Lakini pia ukinihitaji kwenye shughuli yako, kwa sababu huwa nafanya corporate shows, lakini pia ukitaka harusi yako au event yako hiyo katika utofauti with the big piano na Chris Lunda, unaweza ukanitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii. Pale kuna maelekezo yote ambayo natumia Chris Lunda TZ. Pale kwenye Instagram you can DM me, kuna email, kuna namba za simu, unaweza kuwasiliana na mimi, alafu tunaweza tukakaa tukapendezesha shughuli yako na ikawa katika namna ya tofauti in a very classic way with a Mr. Piano. That's all.
La mwisho kabisa, kuna mtu sasa hivi amekuangalia anasema huyu anafanya tu muziki, hana kitu kingine ambacho anafanya.
Okay. Labda niseme by professional mimi ni mhasibu. Ni mhitimu wa degree ya uhasibu, lakini pia mimi ni mfanya biashara. Mimi nina duka Kariakoo linaitwa Chris Lunda Store.
Ndio.
Ukienda Instagram ukiangalia pale tuna bidhaa ambavyo naziuza. Ninauza jumla, lakini pia ninauza rejareja. Ninatuma mikoani na nchi za nje. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara, lakini pia mimi ni mhasibu kwa professional somea.
Bana, kikubwa zaidi weza kutembelea kwenye digital platform zote kuweza kusikiliza, kuangalia hazipo, utakuwa umetoa support ya kutosha kwake Chris Lunda. Mimi naitwa Saleh Classics, Wonder Kid, behind the camera kama kawaida amehakikisha kila kitu kiko vizuri. Tunakutana Jumatatu saa 1 kamili ndani ya ZamaradiTV Showbiz. Mambo ni mengi.
Showbiz.